Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Mwijaku DC kama DC, Diamond Platnumz pamoja na Lukamba. Anamwambia kwamba Lukamba, pole sana, najua umepewa kazi ya kuedit kwa sababu una msongo wa mawazo, ulikuwa umefukuzwa kazi. Kwa kazi yako ni kuona edit video za Diamond ziweze kuonekana zina watu wengi, lakini watu hora, watu hakuna. Kuna video hapa ambayo yeye kaiposti Mwijaku ikionyesha wale watu kwa Diamond Platnumz magepu pale katikati, yani kuna mtu alikuwa katikati kule kwa watu afu akawa anachukua video anachukua kwenda kule kwa mbele kwa Diamond Platnumz alipokuwa. Sasa mle katikati kulikuwa kuna magepu sana, watu hawajabanana kama walivyokuwa wanaonyesha ile video ya kutokea kwa Diamond kuja kwenye audience, lakini alikuwa anachukua kutoka kwenye audience anaelekeza kamera kwa Diamond Platnumz. Sasa pale katikati kunaonekana kuna magepu sana ambayo yanaonekana yameachwa, maanake kuna space nyingi sana ambazo ziko wazi za kukaa za kusimama, lakini kwenye video ile ambayo inasambaa inaonekana watu wamebanana sana. Sasa Mwijaku akaja akachukua hiyo video na kuposti na kuandika ujumbe kwenda kwa Lukamba pamoja na Diamond Platnumz kwamba mnafanya kazi ya kujitekenya na kucheka wenyewe kwa sababu hamjajaza watu, lakini mnakuja kutupigia kelele sisi eti oh tuna watu vitu kama vile. Hebu kwanza tuangalie video ambayo kaiposti Mwijaku alafu akaja akaandika ujumbe kwenda kwa Lukamba pamoja na Diamond Platnumz kuhusiana na show aliyoifanya Diamond juzi siku ya tarehe 10.
Hebu hapa hakuna show, hakuna show. Hapa ni ujinga tu. Hakuna show hapa, ni ujinga tu.
All around the world.
Hebu huyu ni ujinga tu.
Kama tutaangalia video hapa, akaja kusema kwamba Mwijaku na kusema kwamba tuwaheshimu sana makameramani zetu, tuwaheshimu sana makameramani zetu, tuwaombee maisha marefu. Afu akacheka sana, tuwaombee maisha marefu, afu akacheka sana. Sasa kwamba Mwambino unajitekenya mwenyewe kisha unacheka. Pole mdogo wangu Lukamba, ndio maana haunenepi, ndio maana haunenepi. Ukiachana na uchungu wa mahusiano yako, maana unajua kuedit full editing za hatari na mixing juu, mzigo una export tukaue mji baba. Asante sana Lukamba. Asa kwamba tuheshimu sana makameramani wetu, tuombee maisha marefu sana. Alafu akacheka akasema Mwambino unajitekenya mwenyewe kisha unacheka. Pole mdogo wangu Lukamba, ndio maana haunenepi. Ukiachana na uchungu wa mahusiano yako ambao unapitia kwa sasa, sijui machungu gani, si ya kuachana na Sesi na Shumimi, sijui machungu yapi ambayo anapitia kwa sasa, lakini Mwijaku anasema kwamba pole sana Lukamba, ndio maana haunenepi. Ukiachana na uchungu wa mahusiano yako, maana unajua kuedit full editing and mixing, mzigo una export, tukauue mjini baba. Asante sana. Tunaishia hapo kwa leo, ila Mwambino mmefeli sana. Hapo naomba kwamba Mwambino umefeli sana. Baada ya kusema hivyo, huyu akasema kwamba akiambiwa ni muda wa Konde Boy hataki kuamini. Sadala pumzika baba, muda umeshaisha. Kwamba tukimwambia huu ni muda wa Konde Boy hataki kuamini. Sadala pumzika, muda umeshaisha wa kwako. Sasa hivi habari ya mjini ni Konde Boy au Jeshi Harmonize ndo wanatikisa jiji. Kwa hiyo wewe kaa kwa kutulia brother, haya maisha ni ya watu wengine tena, hizi ni level za watu wengine kabisa. Sasa kwamba ipo siku utakuja upigwe risasi na shabiki tu. Chunga sana maisha yako Mwijaku. Unajua kuna mashabiki wa Diamond Platnumz ambao wana silaha. Yeah, of course unajua hii kitu hii itakuja kitokea one day kwa sababu unajua hizi team sometimes huwezi jua unawakwaza kiasi gani watu wengine, unaumiza kiasi gani kwa maneno yako. Kwa unajikuta mtu ana panic, anachukua maamuzi magumu ambayo hata kutegemea kabisa. Unajua zile. Kwa hiyo ni bora sometimes tuwe na mipaka ya kumwongea mtu. Kama unamwongea hivi, bosi muongee katika positive, katika engo nzuri, ila sio kumwongea kiasi kwamba mpaka unamkera, yani unamkera, yani mpaka anakosa amani, anakosa pa kupumulia. Kwa hiyo tuwe na kiasi. Sasa kwamba jiulize kwa nini Sadala hajaposti show zake, ni aibu, ni aibu kufa. Yani watu ni wachache mno hadi tunamwonea huruma. So Mwijaku, ipo siku utakuja uumizwe. Endelea tu kumwongelea Diamond Platnumz. Wasema kwamba vipi tuzo za msanii bora wa Afrika? Vipi nayo amedit au imekuwaje?
Sasa mpaka unamlipia, analipia watu waende kurekodi sound check, mpumbavu, wapumbavu nyie. Sasa kwamba sema we kaka una roho mbaya sana, kazi ya malaika na mtu wa roho ungepewa wewe, ungekuwa umeshatua wote na hakuna mtu angekuwa ameshabakia kwenye dunia hii, ungeua hata mtu hajafikia wakati wake wa kufa, maana una roho mbaya sana we Mwijaku, roho mbaya sana. Wasema sasa mnaunga viklipu, mnaweka sauti ili weje? Jamani, elimu tunayo wajumbe, elimu tunayo wajumbe. We mwaka kaandika vitu vya ajabu. Wasema sasa hapo mimi asijaelewa maana show ya Diamond namuona mama anachongea nacho hakieleweki. Wasema kwamba amepigwa na kitu kizito, angecheza mbona tungekoma, lakini sasa yuko kimya, amekausha kabisa. Sijui ana maana gani. Wanasema kwamba shida tupu kwa kweli, Diamond ameshaishiwa kwa sasa hivi, hana chake tena mjini hapa. Habari ya mjini ni Konde Boy na Konde Gang kiujumla ndo tunatikisa. WCB wameshakwisha. Wanasema kwamba shida tupu Diamond. Wanasema kwamba kwani show za mjomba Nshumali zimeishia wapi? Nasikia anarudi mikono mitupu tu jamani, maana toka Menda ameposti show moja tu na zingine hazionekani ziko wapi. Sasa kwamba msijifanya muoni, anyway hatuwaheshimu kameramani zetu, wanajua kuedit sana. Sasa kwamba nenda ka na Harmonize, mbona hatuoni show zake huko Los Angeles, Las Vegas, si wapi wapi, mbona hatuoni? Fala kweli. Kwanza sisi mashabiki wa Simba hatutaki kuwa na msemaji ambaye hana akili, ambaye ni mtu mzima lakini akili zero. Simba Tanzania tunaomba mtuletee huyu mpumbafu ati awe msemaji wetu. Diamond wewe endelea kuwakilisha Tanzania huko USA. Haya maneno mengine yalobaki ni ya wanafiki tu, acha waongee, wakichoka wataacha. Wacha wakuseme, acha wakutukane. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi na wataacha kuongea na sisi tutaenjoy maisha. Basi kwamba ogopa matapeli kaka Mwijaku. Hiyo ndo hao ndo watu halisi waliokuwa kwa msanii Diamond Platnumz na sio wale waliotuonyesha wao. Sasa Mwambino hana jipya kwa sasa. Mwambino hana jipya kwa sasa. Wanasema kwamba we bwana, tunamuongopea nani? Si hatuna habari na wewe. Kuna tofauti na Ichibaba, uchawa unazidi mpaka vitu vya ukweli unabisha. Wanasema kwamba mwenyewe tu anajiletea eh? Wanaandika mchafu. So huyu dada wa Kikenya sasa blua blua hapa kinasho. So, hapo hapana kwa kweli. Huku ni nyuma kabisa. Baada ya Simba kuja watu waliwahi kwenda mbele. Wanasema kwamba hapo show ilikuwa bado haijaanza brother. Wanasema kwamba sasa hicho nini, mbona hakieleweki? Wanasema pole chawa isee, mnateseka sana jamani. Ni swali, kwani mbwa kumbwekea Simba ya usingizini anaweza kumfanya Simba amke? Cause watu wanatumia nguvu nyingi kumsema mtu aliwazidi wa kila kitu. Nyie endeleeni kuwabwaji lakini hamtamweza.